Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Unapochaguliwa na Mungu, tegemea haya kukukuta. Unapochaguliwa na Mungu, tegemea haya kukukuta. Cha kwanza kitakachokukuta ni tabia mbaya kutaka kuanza kukuandama, au maisha ya kupenda dhambi au maisha ya dhambi kuanza kukulazimisha. Kuna wakati kabla ya kuokoka uliweza kukuta huna tamaa fulani fulani, lakini baada ya kuchaguliwa na Mungu unashangaa kuna tabia ya tamaa inaanza kushambulia maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni tabia ambayo ipo, ni shetani anaye pambana na wewe. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza kuruhusu ili uweze kushinda. Roho Mtakatifu anaweza kukupeleka kwenye jaribu ili ujaribiwe na Ibilisi ili uone kama utashinda au ushindwe. Ukishinda unapanda level, ukishindwa unarudi chini. Ibrahimu alipojaribiwa juu ya kumtoa mtoto Isaac, aliposhinda alibarikiwa, akapewa baraka zile Mungu alizomwandalia. Tunaona Adam aliposhindwa jaribu alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Lakini tunamwona Yesu aliposhinda jaribu la kukaa nyikani na kumshinda shetani kwa neno, tunaona anatembea katika baraka, uponyaji na ushindi. Lakini kitu cha pili ni vita ya rohoni na mwilini itaongezeka. Lakini cha tatu ni watu wataanza kukukataa na utatengwa na baadhi ya watu na mazingira. Cha nne, utaanza kupitia vipindi vya jangwa, uhitaji na kupata hasara. Cha tano ni kiu ya neno na maombi inaongezeka. Sita ni kiu ya utakatifu na kukimbia dhambi inaongezeka. Saba ni kuanza kuongozwa na Roho Mtakatifu na ataanza kujifunua na kukupa ndoto zinazotimia. Nane ni kujua kipawa na wito wako. Tisa, unashangaa ndoto na maono yanaanza kuwa wazi, yanakuwa mengi na yanatimia. Lakini tisa na mwisho unaanza kuona ndoto na maono kama nilivyosema na zinazotimia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatatokea. Kwa hiyo yanapotokea, jua ni kawaida. Cha msingi zidi kupata maarifa ya Mungu, na zidi kujitenga na dhambi, na zidi kumsihi Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kushinda. Na baada ya hicho kipindi ndipo unaweza kuona unatembea kwenye baraka. Lakini kadri unavyochelewa kushinda majaribu, ndivyo kadri unavyozidi kukaa jangwani na kukaa nyikani. Hilo ni jambo lazima ulielewe kabisa. Mungu hawezi akakuamini kukupa kazi au kukuamini kukupa huduma au kuruhusu uanze kazi fulani au huduma fulani na bado hajapima na akajiridhisha kwamba huyu mtu hatoniaibisha baadaye. Kwa hiyo ukishinda, Mungu ataachilia nguvu na utaanza kutembea. Lakini kabla ya kufika huko utazidi kupitia vita. Ndio maana kuna mtu leo ana huduma na ina miaka nenda rudi na vita ni ile ile. Kwa nini? Kuna vitu au kuna majaribu hajayashinda na hajaongozwa vizuri na Roho Mtakatifu. Lakini kuna mtu anaweza ndani ya muda mfupi, Yesu Kristo tunaona anaanza huduma ndani ya miaka 3, lakini anafanya mambo makubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu aliweza kushinda majaribu na kuweza kutembea kama neno la Mungu linavyotaka. Lakini the way unavyochelewa kama wana wa Israeli walivyochelewa, na kwa kunungunika na kwa kutojua kusudi la Mungu mapema kama Musa alivyofanya, ndo maana unakuta vita, kuchelewa kulizidi kuwaandama wale watu. Nakupenda. God bless you. Thank you for watching.